Kwa wale ambao tunaandika, kichwa cha somo kinasema kichaka. Haleluya. Kinasema kichaka. Amen. Tapata mtu wa kunisomea Biblia. Yeah. Kichwa cha somo kinasema kichaka. Amen. Kichaka ni nini? Kichaka ni nini? Kichaka ni mkusanyiko wa miti midogo midogo iliyoota pamoja. Amen. Kichaka ni mkusanyiko wa miti midogo midogo iliyoota pamoja. Na wakati mwingine pia kichaka huwa kinatokana na miti iliyokatwa na ikamea upya au ikachipua upya.
Yes.
Amen.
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 Kwa lugha nyingine tunasema kichaka ni jambo fulani au kitu fulani ambacho umepewa ukitunze, ukilinde. Nitatumia mfano wa kitabu.
Yes.
Umepewa kitabu, ukitunze na ukilinde. Ukakiacha kikanyeshewa na mvua au kikaliwa na mchwa. Maana yake nini? Maana yake hukukitunza, umekiacha kikaharibika au kikaharibiwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana uharibifu unapotokea, maana yake haukuwa mwangalifu kwenye utunzaji. Uharibifu unapotokea, maana yake haukuwa mwangalifu kwenye utunzaji.
Utunzaji.
Tunazungumzia kuhusu kichaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuone uumbwaji wa mwanadamu wa kwanza. Uumbwaji wa mwanadamu wa kwanza. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na sura ya pili inazungumzia uumbwaji wa dunia, tuseme mbingu na nchi. Na ndani katika hizo 1 na 2, Mwanzo 1 na 2, pia tunaona uumbwaji wa mwanadamu wa kwanza. Haleluya. Haleluya. Tusome kwenye ile Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 26.
Yes. Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26.
Amina.
Maandiko yanasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, na ndege wa angani, na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo lilikuwa wazo kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu akatawale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukienda kwenye ile sura ya pili mstari ule wa 7. Sura ya pili mstari ule wa 7.
Maandiko yanasema,
Amina.
sura ya pili mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo sasa ndio tunamuona mwanadamu wa kwanza. Haleluya.
Amen.
Tunamuona mwanadamu wa kwanza.
Wa kwanza.
Kwenye Mwanzo ile 1:26 lilikuwa wazo. Maana Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Lakini hii 2:7 sasa Bwana Mungu akamfinyanga, maana alimuumba kupitia udongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda 2:5, Mwanzo 2:5.
2:5 nitasoma.
Amina. Amina. Amina.
Maandiko yanasema
Amina.
hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga za kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kulima ardhi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mche kondeni haujachipuka bado, si ndio? Kwa sababu Bwana hajainyeshea nchi bado. Maana yake kulikuwa hakuna chochote. Haleluya. Haleluya. Ninazungumzia bustani ya Eden. Ninazungumzia bustani ya Eden. Lakini baada ya Bwana Mungu kuinyeshea mvua sasa nchi, vitu vikaanza kumea. Na vitu baada ya kuanza kumea ndipo majukumu sasa ya mwanadamu wa kwanza yalipoanzia. Haleluya. Haleluya. Ndipo majukumu ya mwanadamu wa kwanza yalipoanzia. Amen. Amen. Tusome Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 15.
Mwanzo 2:15 inasema,
Amina.
Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden, ailime na kuitunza.
Amina. Amina. Bwana Mungu akamtwaa huyu mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Hapo sasa majukumu yanaanza ya mwanadamu wa kwanza. Mungu amenyeshea mvua baada ya kuiumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Akainyeshea mvua nchi, vikaanza kumea. Na baada ya kuanza kumea ndio akamtwaa huyo sasa mtu akamweka kwenye bustani ili ailime na kuitunza. Kichwa cha somo kinasema nini? Kichaka. Sema na mimi, kichaka. Sema tena, kichaka. Twende kwenye Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 16.
Mwanzo 2:16 inasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile.
Amina. Amina. 16 tu. Rudie 16.
16 inasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula.
Amina. Amina. Baada ya kumweka kwenye ile bustani kwamba ailime na kuitunza, akapewa maagizo kwamba anaweza kula matunda katika ile bustani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini 17 kuna onyo. Tusome 2:17.
17 inasema, walakini matunda ya mti wa ujuzi na mema, ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Amina. Amina. Usile. Hilo ni onyo kwamba mimea yote ipo, matunda yote nimekuruhusu kula. Lakini 17 kwambia mti ule wa matunda ya mema na mabaya usile, maana ukila utakufa hakika. Ni onyo kwamba asile matunda ya ule mti. Bwana Yesu asifiwe. 2:18. Amina.
Si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni upendo. Akaona huyu mtu yuko peke yake, ni mpweke. Akasema atamfanyia mtu wa kufanana naye.
Ili waweze kufanya yale majukumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 2:19.
Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adam ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adam lilikuwa ndilo jina lake.
19. Sawa kabisa. Maana yake hapa tunaona sasa Mungu anaendelea kuipendezesha nchi, kuipendezesha bustani. Ilikuwa na vitu vyote, lakini wanyama hawakuwepo, ndege hawakuwepo. Maana yake nao wanapendezesha. Hapo wasikia wanaimba asubuhi, inaleta raha. Kwa hiyo akaendelea kupendezesha nchi, kupendezesha bustani. Lakini hapa bado hatujamuona wa kusaidiana naye. Bwana Yesu asifiwe. Hatujamuona wa kusaidiana naye. Amen. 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 Tusome Mwanzo 2:21 mpaka 25.
Inasema,
Amen.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala, kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake.
Amen.
Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama zangu. Basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. 25. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adam na mkewe, wala hawakuona haya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii mistari ya nyuma tuliyosoma ambayo Mungu aliwaumba ndege na wanyama, akamletea Adamu ili aone atafanya nini, atawahitaji, si ndio? Hapo ndipo tunapoona kipaji cha kwanza cha mwanadamu cha ubunifu. Ndiye aliyebuni majina ya wanyama wafugwao na wa porini na hata ndege, na ndio majina ambayo tunayo mpaka leo. Ni ubunifu. Kuna somo kabisa la kipaji, lipo somo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hii 2:21 mpaka 25 inazungumzia sasa upatikanaji wa nani? Wa Eva au mwanamke. Pale mwanzo Mungu alisema kwamba tu nitamfanyia msaidizi, lakini sasa ndio tunaona msaidizi ni jinsi gani alivyopatikana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alipatikana kwa kumlaza Adamu na kutoa ubavu na kurudishia nyama sehemu ile, akamfanya mwanadamu ambaye ni msaidizi. Lakini bado Adam akampa jina au akampa tuseme nini, utambulisho kwamba huyu ataitwa mwanamke, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo sasa mwanaume ametokana na udongo, mwanamke ametokana na mfupa. Tuko pamoja? Halo, halo. Mwanaume amefinyangwa, mwanamke ametoka kwenye ubavu ambao ni mfupa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwanzo 1:28 na 29.
Mwanzo 1:28 nasema, Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, Tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaubariki, bado akaubarikia uzao, akawapa umiliki. Bwana Yesu asifiwe. Na utawala wa vyote vilivyomo. Haleluya. Haleluya. Sasa unapopewa bustani kuitunza, unatakiwa uitunze bustani yote. Usichague maeneo ya kutunza na maeneo mengine ukayaacha. Yale maeneo utakayoyaacha yatazaa nini? Yatazaa kichaka. Haleluya. Haleluya. Yale maeneo utakayoyaacha bila kuyatunza yatazaa kichaka. Kichwa cha somo letu kinasema nini? Kichaka. Unapotunza na kuilima bustani yote, maana yake kichaka hakitakuwepo. Ukiacha baadhi ya maeneo yatazaa kichaka, na kichaka huwa kinasababisha au huwa kinamvutia adui kusogea karibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kinasababisha au kinamvutia adui kusogea, kwa sababu kwenye kichaka ndio sehemu ya maficho yake. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mara nyingi wanadamu huwa tunapambana na kichaka badala ya kupambana na kile kinachosababisha kichaka. Mara nyingi wanadamu tunapambana na kichaka badala ya kupambana na kile kinachosababisha kichaka. Haleluya. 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 Hebu tuchukue mfano wa nyoka. Nyoka ni kiumbe ambacho kila mtu anakifahamu. Lakini nyoka anapokuwa kwenye carpet, hatari yake ni ndogo. Amen. Hatari yake au madhara yake ni madogo au kidogo. Lakini anapokuwa kwenye kichaka, madhara yake ni nini? Ni makubwa na ni hatari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, kichaka tunachokizungumza ni kichaka ambacho Adam alikiacha, nyoka akasogea. Alikitumia kichaka hicho kufanya aliyoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyoka alitumia kichaka, ile sehemu aliyoiacha Adam kuitunza, akasogea akajifichia pale na akafanya hayo aliyofanya, akatusababishia kupata dhambi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado kichaka hicho hicho, baada ya kuwa wamefanya makosa, ndicho walichotumia kujificha. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho walichokitumia kufanya nini? Kujificha. Haleluya. Haleluya. Nazungumzia nini? Nazungumzia nini? Haleluya, haleluya. Mwanzo 3:6-8.
Mwanzo 3:6-8 nasema, Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Amina.
Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini katika wakati wa jua kupunga.
Adamu na mkewe wakajificha kati ya mti wa bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Walijificha kwenye kichaka baada ya kufanya nini? Kuacha kutunza baadhi ya maeneo. Na ndipo nyoka alipopata nafasi ya kusogea na kumdanganya Eva. Haleluya. Haleluya. Mwanzo 3:9 mpaka 24. Amina.
Inasema, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Amen.
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na kwa mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui. Mstari wa 15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu. Utazaa watoto na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala. Akamwambia Adam, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana Mungu akasema, basi huyu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maandiko haya tunaona Mungu alichukua maamuzi gani? Aliwafukuza kwa sababu walikiuka utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walikiuka utaratibu. Utaratibu kwa lugha nyingine au kwa namna nyingine tunasemaje? Naam? Yes, mpangilio. Unapofika kwenye mji wa mtu, mfano wa kawaida tu, unapofika kwenye mji wa mtu, cha kwanza huwa ni nini? Ni hodi. Hodi, unaitikiwa ndani, karibu, au mtu anatoka anakukaribisha. Akisha kukaribisha, kinachofuata macho huwa yanaangalia mlangoni, mazingira ya nje pale mlangoni yakoje. Mtu anaona kuna viatu, anachofanya nini? Anavua vya kwake, anaweka pembeni. Kwa sababu gani? Kuna utaratibu. Hata ukiangalia kwenye makanisa wenzetu haya, mlangoni huwa kuna kila rangi ziko pale, kila rangi utaona viko pale, kwa sababu ni utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kila eneo ambalo huwa lina Anayemiliki huwa ana taratibu au sheria zake. Chukue mfano wa mnyama anaitwa simba. Anapoingia kwenye eneo huwa ana namna mbili za kuunguruma. Namna ya kwanza huwa anaunguruma ameangalia ardhi. Ule muungurumo huwa unatikisa ardhi ya eneo lile. Manake anaweka wigo wa eneo la kutawala, kwamba hili sasa ni eneo langu. Bwana Yesu asifiwe. Anajimilikisha. Amen. Lakini bado ana namna nyingine ya kunguruma, anainua kichwa juu. Akiinua kichwa juu, sauti inakwenda mbali. Kwa hiyo wanyama wengine wote kwenye eneo lile wanajua kabisa aliyeingia sio mtu salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwa kuna taratibu na sheria au namna ya kumiliki lile eneo. Amen. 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 Sasa basi, kama wanadamu, eneo kubwa linalosababisha kichaka kwetu sisi wanadamu huwa ni eneo la mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe. Mawasiliano huwa ni eneo linalosababisha kichaka kwa urahisi sana. Amina. Amina. Unapopewa bustani uilime na kuitunza, usiache maeneo mengine yakawa kichaka. Sasa basi, namaliza kwa kuuliza swali. Tumelisikiliza somo. Mwenzangu, kichaka chako wewe kiko eneo gani? Kichaka chako wewe mwenzangu kiko kwenye eneo gani? Yamkini wewe ni mfanyabiashara, ni mfanyakazi, ni mama ambaye unatembeza vitu au unapika chapati, mandazi hapo nyumbani. Amina. Ni mwanafunzi unasoma, uko kwenye huduma, ni nesi, ni daktari, ni mtumishi wa Mungu. Ni eneo gani kwako wewe ni kichaka kwako? Yamkini huko kwenye kazi za huduma, mfano ni nesi, uko mapokezi, unapokea wagonjwa pale. Wanadamu tumeumbwa tofauti, tuna hulka na tabia tofauti. Mwingine anakuja ametokea mbali, amepambana na usafiri mpaka kufika pale. Kufika pale anajaribu kuuliza utaratibu ukoje, sema kaa kule, panga foleni. Umeelewana? Tuko mahali tunahitaji tufanye kitu kwa pamoja, lakini anainuka mtu mmoja tu anasema hiki nafanya mimi. Eneo lako la kichaka ni wapi? Eneo lako la kichaka ni wapi? Maana yake tusiache vichaka, tujichunguze, tutambue vichaka vyetu ili tusafishe mazingira, kwa sababu mwisho wa vichaka huwa ni aibu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona Adam na Eva, mwisho wake wametambua kwamba wako uchi, si ndio? Hii si ni aibu? Na wakajificha. Haleluya, haleluya. Jitafakari, toa kichaka, ondoa visababishi vya vichaka, na Mungu awabariki sana.